Yeah, ni vigumu kusema kama ni ngapi wala ni, lakini generally kama unataka kuwa na successful career in nursing, if unakuwa na quality ya uvumilivu, kwa sababu ni career ambayo utakutana na watu at their worst, ni kusema watu wamegonjwa, wana shida nyingi, so hapo inapaswa kuwa na uvumilivu, kwa sababu wengine sometimes watakuwa aggressive, wanakuchamba, wengine hata watataka wakupige. So kama hauna uvumilivu, wakikuchamba limoya mara pili, utafika sasa, ah, mimi najiendea, mimi natoka.
Wakupige, yes. Yeah.
Lakini inapaswa kuwa na hiyo uvumilivu, hiyo compassion ya kujua ah, watu, okay, usikamate personally whatever they can do to you.
Yes.
Kama watakuchamba, watafanya nini, unajua tu kama they are suffering na uko pale kuwasaidia.
Yes.
So hiyo inakuja tena na hiyo compassion.
That's right. That's right.
Na kitu ingine, unapasha kuwa mtu ambao unapenda kujifunza, kwa sababu vitu ya healthcare, vitu ya afya, there's always new studies, the new developments and anything.
Yeah. New developments, studies, yeah.
So unapasha kuwa mtu ambaye unapenda sayansa, unapasha kuwa mtu unapenda kusoma ili upate so you can stay updated with whatever is needed juu ufanye kazi yako vizuri tena sana.
Yeah. Isn't Yeah, I see, I see.
Yeah.
Bwana hivyo umeongea kitu kizuri sana kwa sababu unasema watu naomba wawe najifunza, right? Yaani wafanye hiyo development. Anajiuliza mtu ambaye anatuangalia sasa hivi kwa Think Me Media, ni kitu gani anaweza kufanya, ni step gani kwa ufupi ili aweze kufikia mahali anakuwa nurse. Unajua kuna masomo, sijui kunafanya ma exams, vitu kama hivyo. Ni steps gani ambayo mtu anaweza kafanya? Anaanza, anaingia msomoni, sijui masomo miaka ngapi, alafu anakuwa nurse. Inachukua muda gani hivi?
It depends, lakini ukiona kama unakuwa na high school degree, high school diploma, yeah, unaweza kuenda unaanza community college.
Yes. Yani secondary school? Yeah.
Ukikamata hizo class wanaita prerequisites, hizo kila mtu anaenda kukamata, hata unaweza unakamata tu unasema, "I just want to take these classes," watakupatia hazo, hawatakuuliza swali nyingi, unaenda tu unakamata hizo.
Yeah.
Alafu ukiwa unazikamata unaanza kutafuta nursing schools
Yeah. Ah, masomo yani inafundisha nursing.
ambazo ziko kwenye hiyo area.
Yes.
Most of the time hizo community college zinakuwaka ziko pia na ma nursing programs zayo, so ukifanzia prerequisite hapo, you are more likely to get admitted kwa hiyo program.
Right, yeah.
So inaweza kuencourage watu kuanza hivyo, wanakamata hizo classes, lakini mbele ya kuanza they have to really dig deep, wanasema, "Je, this is what I want to do?"
Ama hii ni kitu, yani hii ni kitu ambayo nataka.
Kitu unataka kufanya, na kujua ile unaweza kujua hivyo ni vizuri kutumika hizo kazi nilisema, kama unaweza kutumia kwa group home wala kama unaweza kutumia kwenye nursing home, vitu kama hivyo vinaweza kusaidia upate hiyo exposure kuona kama I think this is something I really want to do.
Yes. Ah. Yes.
Alafu kunakuwa two options. Unaweza kuanza na associate wala unaenda na BSN straight.
Okay. Na BSN.
So lakini associate inakuanga 2 years, BSN inakuanga 4 years kama unaenda kwa university.
Okay.
Lakini na advise watu waende fanya kwanza ADN, kwa sababu ukifanya tu ile ADN pia na umekuwa nurse, umeanza kupractice associate, unaweza anza inakamatanga 2 years kama ushamaliza hizo prerequisites.
Hivi ADN ndio hiyo associate, eh? Inachukua muda gani? Miaka 2 tu. Okay.
So ukifanya hiyo ADN unamaliza, unaweza kuikalia ile mtihani ambayo unaita NCLEX ambayo itakuallow unapata license, unaanza kutumika kama nurse.
Yeah. Unaweza tumika kama nurse.
Ndio.
Yaani unafanya NCLEX, ukishafanya NCLEX ndio exam, after miaka 2 unakuwa associate ama ndio then ukishakuwa associate unafanya license, unafanya NCLEX, ukipita unaanza tumikia pesa.
Unafanya license. Ndio.
Wow, that's really good. Ile ni ile. Nadhani kuna masomo hapa mingi sana. Tunakushukuru sana Bwana hivyo kwa sababu ni kama umetusaidia. Tunataka tujuze watu kuna makazi nyingi ambazo zinaweza kusaidia ili uweze kuishi maisha bora hapa Marekani. Umesema ukiwa na nursing degree.